Baba, asante kwa rehema na neema. Asante kwa wakati mzuri unaotupa kwa ajili ya neno. Asante kwa kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Fungua na mimi sasa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 9. Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini pia fungua tena katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5. Nataka tufanye muunganiko wa neno hapo. Kutoka sura ya 20 na mstari ule wa 5.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana wa maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne, na wanichukiao nami Amen.
Ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo 5 kwanza. Kuna kitu nataka ukielewe hapa. Unaposoma katika vitabu hivi viwili tofauti na mistari tofauti, ukiunganisha unaona ya kwamba Mungu cha kwanza ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Cha kwanza ni Mungu mwenye wivu, na yeye anataka aabudiwe yeye peke yake. Haleluya. Na anasema tumpende yeye kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote. Lakini haishi hapo, anasema hivi, hiki kitu cha kunipenda mimi usikiishie kwako tu, waambie na watoto wako. Uketipo na watoto wako waambie mpende Bwana Mungu wenu. Unapotembea na watoto wako barabarani waambie Mungu ndio wa kuabudiwa, mpende Mungu tu. Wanasema kwa sababu yeye ndio Mungu peke yake wa kuabudiwa, kwa sababu moja tu, yeye ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Mungu anataka umwabudu na kumpenda si kwa sababu una uhitaji, si kwa sababu una shida, ila kwa sababu yeye ni Mungu. Haleluya. Unanielewa vizuri hapo? Tunaenda pamoja. Mungu hataki umpende wewe, yani wewe umpende Mungu eti kwa sababu unaumwa unataka kuponya. Hapana. Mungu hataki umpende kwa sababu una shida fulani unataka yeye aingilie kati. Mungu anataka umpende kwa sababu yeye ni Mungu anayestahili. Hayo mengine yawe ni ziada. Na ndio maana anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtafanya nini? Tazidishiwa. Hayo mengine tunayoyasubiria, uponyaji, kubarikiwa, ni matokeo ya kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa muda wako wote pia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu ndio anawatafuta watu wanaomwabudu yeye, si kwa sababu ya wanataka vitu fulani. Anawatafuta wale wanaomwabudu yeye kwa sababu yeye ni Mungu. Na tuangalie chimbuko la Mungu kuabudiwa limeanzia wapi. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo unaona Mungu alivyoumba mbingu na nchi. Tunaanza kuona ukishuka pale chini Mungu anaelezea mchakato wa kuiumba nchi, lakini mbingu imeishia pale kwamba alikwisha kuumba mbingu. Alivyokuja kwenye nchi akasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Ikawa siku ya kwanza, ikawa siku ya pili, akashuka pale matukio yote ya uumbaji mpaka siku ya sita. Lakini hakuelezea mbinguni utaratibu wake wa uumbaji ulikuwaje. Lakini Biblia inasema kipindi anaiumba mbingu tayari nchi tayari ilikuwa imeingia kwenye mchakato wa uumbaji. Lakini tukirudi tunaangalia kati ya vitu ambavyo Mungu aliviumba kwa mkono wake mbinguni ni malaika.
Ukiangalia kazi ya malaika mbinguni ni kumwabudu yeye. Haleluya. Moja ya kazi ya malaika mbinguni ni kumwabudu yeye. Na alivyomuumba mwanadamu, amemuumba mwanadamu na hali ya kumwabudu yeye. Haleluya. Tupo pamoja mpaka hapo?
Amen.
Tunaenda sawa? Kwa hiyo wakati Mungu alivyomuumba mwanadamu, alivyomtengeneza ile package yake ya uumbaji, aliweka pia na hali ya kumwabudu. Yaani wewe utakapokuwa mwanadamu unaona tu kuna hali ya kupenda kumwabudu Mungu wako. Haleluya. Lakini katikati ya kuumba ile hali ya kumwabudu, akaweka uchaguzi wa kumwabudu ama wa kuto kumwabudu, ili aweze kujichagulia ile mioyo itakayomwabudu yeye katika roho na kweli. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mtu yoyote yule ipo chembe chembe ndani ya kupenda kumwabudu Mungu. Haijalishi huyu mtu yuko wapi, haijalishi huyu mtu ana hali gani, lakini kuna namna Mungu akiongelewa unakuta ndani kuna kitu fulani hivi, unaona kuna changamko ndani la kusikia habari njema za Mungu. Ile ni hali ambayo Mungu ameiweka, usidhani ni kwa akili yako. Hakuna mtu awaye yote atakayesema mimi nampenda Mungu eti kwa sababu nina juhudi nyingi. Hapana, ni kitu Mungu alichokianzisha ndani ya maisha ya mtu kumwabudu yeye. Haleluya. Haleluya. Na ndicho hicho adui anachopigana nacho sana. Ukitaka kumwabudu Mungu unaona tu kuna hali ya uzito, kuna usingizi, kuna hivyo ni vitu ambavyo adui hataki wewe usimame kwenye mpango wa Mungu. Kwa sababu baraka zako ziko kwenye kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ndipo baraka zako zilipo. Haleluya. Kwa hiyo ukirudi sasa, rudi katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari ule wa 20.
Imeandikwa, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Wiki iliyopita, nadhani wiki hii, nilikuwa mahali hapa nikielezea kwa habari ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nikawa ninaeleza historia ya Wasamaria. Historia ya Wasamaria walikotokea. Na nikasema kwamba Wayahudi na Wasamaria ni watu ambao walikuwa hawawezi kuchangamana. Na Yesu alipoenda kwa yule mama Msamaria akaomba yale maji atekewe aweze kunywa. Swali moja aliloulizwa alisema hivi, utaniambiaje mimi mama wa Kisamaria nikupe wewe maji ambaye wewe ni Myahudi? Je, haujui ya kwamba sisi na ninyi hatuchangamani? Akasema hivi, okay, ungejua anayekuomba haya maji ungemuomba yeye akupe maji ya uzima. Akasema nipe hayo maji bwana, ili nisirudi tena kuteka hapa. Akasema okay. Akamuuliza maswali mawili matatu pale, mume wako yuko wapi? Yule mama akajikanyaga pale, akagundulika kwamba alikuwa anadanganya kwa mtu anayejua. Baada ya hapo akasema hakika nimejua kwamba wewe ni Masihi, wewe ni mtu wa Mungu. Anasema hivi, anasema sisi wa Samaria huwa tunaabudu pale kwenye ule mlima, na ninyi ambaye ni Wayahudi huwa mnaabudu kule kwenye sinagogi. Sasa hebu tuambie ni mahali gani patupasapo sisi kuabudia? Yule Yesu akamwambia, sikiliza mama, hizi sio nyakati za kusema unaenda kusali wapi, unaenda kuabudu wapi. Yamkini utaenda kuabudu kule Yerusalemu na usikutane na Mungu. Yamkini unaenda ukaenda kuabudia kwenye mlima na usikutane na Mungu. Kwa sababu hizo sio zama za kusema unaabudia wapi. Kwa sababu Bwana hawatafuti watu wa namna hiyo. Baba anawatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Yaani unaweza ukawa hapa Bwana akakutafuta unayeabudu katika roho na kweli, ukapatikana, na yamkini akaja mkute hata mmoja anayemwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo sio nyakati za kujivunia, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakijihesabia haki na kujiona kama wao ndio taifa teule, basi wao kwa sababu ni watu waliteuliwa na Mungu, basi wao ndio wana haki zote. Kwa hiyo Yesu anasema hapana, hizi sio nyakati za kujihesabia haki. Hata huko kwenye sinagogi naweza nikaenda nisimkute anayemwabudu katika roho na kweli. Naweza nikaenda huko mlimani nisimkute anayeniabudu katika roho na kweli. Na naweza nikamtafuta mtu ambaye hajaenda kwenye sinagogi wala hajaenda mlimani, lakini akawa anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Huyo ndio anayemtafuta. Kwa hiyo Mungu akasema hatamtafuta tena mtu kwa maneno ama kwa sehemu. Anamtafuta mtu kwa uhalisia, kwamba wewe unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani unapoingia kwenye ibada, mwanzo wa ibada hadi mwisho wa ibada, ufahamu wako umetulia, unamwabudu Mungu. Wimbo unaimbwa, unaposikia yale maneno ya Bwana unamtukuza Bwana. Unapocheza unacheza katika roho na kweli. Unaposikiliza unasikiliza katika roho na kweli. Unapopiga makofi unapiga katika roho na kweli. Huyo ndio Bwana anayemtafuta. Haleluya. Haleluya. Zamani kulikuwa kuna injili nyingi sana, na yamkini hizo injili zisingekuwepo zamani, leo makanisa watu wengi mko mtaani wasingekuwa wanazagaazagaa ambao hawamjui Mungu. Zamani ilikuwa hivi, mtu ukiokoka unaambiwa hapana, yani kitendo cha kuokoka wewe ndio inabidi uje kanisani kwetu. Yaani ukija kanisani kwetu sisi ndio wokovu wa kweli unako patikana. Huko uliko siko kwenye wokovu wa kweli. Haleluya. Lakini hiyo sio uhalisia wa maandiko. Maandiko yanaeleza kwamba unaweza ukawa mahali popote, unaweza ukawa sehemu yoyote na ukakutana na Bwana. Na yamkini unaweza ukawa mahali hapa na usikutane na Bwana pia. Kwa hiyo Bwana haangalii uko wapi. Bwana anaangalia katika roho na kweli. Haleluya. Kwa sababu Bwana anasema yeye ndio anawatafuta watu kama hao. Unajua Mungu ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Anatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Naomba unielewe kitu kimoja. Unajua kwamba unavyoabudu unatakiwa uwe na hali gani? Cha kwanza, uwe unajua kwamba kumwabudu Mungu ni sawasawa na jinsi unavyompenda mtu wa jirani yako. Haleluya. Unavyompenda mke wako, unavyompenda mume wako, unavyowapenda watoto wako, ndivyo unavyotakiwa umpende Mungu wako kwa viwango hivyo. Haleluya. Na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mara nyingi sana alitaka kuliondoa taifa la Israeli kabisa. Akasema, yani nimeondoka, nimerudi, nimekuta mnaabudu huyu ndama. Leo hii ninafuta hichi kizazi chote, kwa sababu mimi ni Mungu mwenye wivu. Haiwezekani leo mwanze kuabudu ndama. Haleluya. Angalia, hasira zote hizo ni kwa sababu watu hawajaamua kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Watu ni wepesi sana wa kukengeuka. Unaona mahali hapa, wangapi hapa huwa tunawaambia, unakuta leo yuko vizuri, kesho anaenda kwa mganga kienyeji. Sio anakuwepo hapo? Wanakuwa kwenye makanisa gani? Si hapa hapa. Leo mtu anamwabudu Bwana, kesho anaenda kwa mganga wa kienyeji. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hataki achanganywe, anataka kama unamwabudu yeye, umwabudu yeye tu. Hataki michanganyo, anataka kama unaliitia jina lake umwamini yeye na uliitie jina lake tu. Usikengeuke kwenda kulia ama kwenda kushoto. Hivi ulishawahi danganywa na mpenzi wako? Ulishawahi danganywa eh? Tumesikia mara ngapi kesi za watu wanaua kwa ajili ya mtu amemkuta mpenzi wake huko na mtu mwingine? Si tumeshasikia mara kibao? Hiyo sasa ni upendo wa upande wa pili. Wanasema negative love kwa Kiingereza, kwamba ni upendo nini? Hasi. Haleluya. Ni upendo nini? Hasi, lakini ni upendo. Kwamba yani mtu anaona hivi imekuwaje?
Wewe ukaja kunichukulia mke wangu, wacha nikuonyeshe. Sio kwamba yule mtu kinachomsumbua ni nini? Ni upendo. Umeshaona mtu akienda kumdhuru mtu mwingine kwa ajili ya upendo, eh? Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ukisoma katika kitabu cha Kutoka, unakuta Mungu alikuwa akitoa amri ya kwamba mimi peke yangu ndio wa kuabudiwa, kwa sababu mimi ni Mungu mwenye wivu. Na kuna kipindi anataka aliue taifa lote la Israeli kwa sababu wamegeuka, hawataki kumwangalia Mungu. Ni Mungu mwenye wivu. Yaani huo wivu ulionao wewe kwa mtu wako wa karibu, kwa mwenzi wako, sidhani uliuanzisha wewe. Yaani ulitoka kwa Mungu ukaja kwako. Mungu alivyosema tumfanye mtu kwa sura na mfano wake, inamaanisha tayari ile sura na mfano sio hii inayoonekana, ni ile tabia ya ndani ambayo kwanza anapenda kuabudiwa, anapenda kusifiwa. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Haya, tujadili hayo yote. Ni nani asiyependa kusifiwa hapa? Eh? Nani ambaye hapendi kusifiwa? Nyosha kidole. Hayupo, ni asili ya Mungu. Ndio maana Mungu asana tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu anasema kwa maana una asili ya kupenda kusifiwa, una asili ya kupenda at least uonekane, yani mtu asikudharau. Ni kitu kilichopo ndani, si ndivyo? Kwani mara ngapi hapa nikiomba nikisema aliyekudharau Bwana ataenda kumuonyesha jinsi ambavyo umefanikiwa. Unaonaga vigelegele hapa? Amen. Kwa hiyo inaonyesha ushajisikia umedharauliwa mara nyingi sana. Na kuna wengine wana orodha ya watu wanaowadharau. Yamkini na wewe kwenye familia yako umedharauliwa sana. Kisa huna hela wakaona wewe wa nini wewe? Hata tatizo likitokea haupigiwi simu. Unajua hata tukimpigia simu huyu ana nini? Ile hali yamkini uliigundua ikaanza kukutesa ndani. Kama ulishawahi teseka na hiyo hali, basi ujue wewe una asili ya Mungu. Haleluya. Una asili ya nini? Ya Mungu, kwa sababu unatamani vitu fulani ungetendewa vyema. Ndio maana Mungu akasema, usinipende mimi kwanza, mpende kwanza jirani yako. Huwezi ukasema unanipenda mimi kabla ya kumpenda jirani yako. Vile utakavyoonyesha upendo kwa jirani yako ndivyo unanipenda mimi. Na Mungu naye ni Mungu mwenye wivu, anapendwa kupendwa yeye tu. Utakapogeuka ukaenda kwa waganga kienyeji ni chukizo mbele za Bwana. Ndio maana anasema, umeshaona hapa, anasema mimi ni Mungu nitakayebatiliza uovu wenu hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanikataao. Nini maana yake? Ni kwamba uovu utatembea, hasira ya Bwana itatembea kwa yule mtu ambaye amemgeukia Mungu akampa kisogo. Haleluya. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Ninasema hivyo kwa sababu wapo watu wengi ambao upendo wa awali umepotea. Wanakuja kanisani kwa sababu wana shida. Ndio maana tukitangaza kwamba leo kutakuwa na maombi, kila mwenye shida aje, wagonjwa watapona, vilema watatembea, viwete wataoni, unakutaga watu wanajaa. Hao wamekuja kwa ajili ya kumpenda Mungu, hao wamekuja kwa ajili ya shida zake. Sio kitu Mungu anachokitafuta kwako. Mungu anamtafuta yule mtu atakaye kuja, awe na shida asiwe na shida, anampenda Mungu. Awe na dhiki asiwe na dhiki, anampenda Mungu. Ndio Mungu anawatafuta watu wa namna hiyo. Haleluya. Sikia, nataka tutengeneze misingi ya kanisa la watu wanaompenda Mungu. Misingi ya kanisa la watu wanaompenda, la watu ambao kwa mazingira yoyote yale hawatashawishika kwa uharibifu wowote, watabaki na imani ya kumpenda Mungu. Haleluya. Watabaki na imani ya yani hata kama unapitia magumu unampenda Mungu hivyo hivyo alivyo, unampenda Mungu hivyo hivyo ulivyo. Hayo unayoyapitia unampenda Mungu. Leo unaumwa, mpende Mungu. Leo mzima, mpende Mungu. Una hela, mpende Mungu. Usipokuwa na hela, mpende Mungu. Ndio Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Haleluya. Manake moyo wa mwanadamu umebeba mahitaji mengi ambayo yakikamilika kiburi huwa kinanyanyuka. Hali ya kumpenda Mungu inapotea. Ndio maana kuna wengine wakishakuwa na hela hadi miondoko wanabadilisha. Yaani mpaka akitembea unajua yule leo anazo zipo. Leo zipo. Anavyotembea tunajua leo zipo. Na kama hazipo anavyotembea unajua leo hapo hata mia mfukoni hamna. Kwa sababu kiburi kinabadilisha tabia. Sasa Mungu hataki Vitu vibadilishe tabia yako. Mungu anataka uwe na hela usiwe na hela, umpende yeye, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye asili yake ni Mungu mwenye wivu. Yaani sikia niwaambie, watu wanafikiria hili somo kwa ukubwa sana. Labda niliweke kwa hali ya chini sana. Yaani ikitokea muda wa kanisani unatakiwa kuja, halafu ikatokea ratiba nyingine, ukaenda kwenye ratiba ile nyingine, ukaacha kuja kanisani, hasira ya Bwana inanyanyuka. Kimaandiko, Mungu anasikia wivu. Tupo pamoja? Imetokea leo ulitakiwa uwepo kwenye maombi. Ule muda wa maombi unajua ni jioni, umeshafanya kazi zako, unatakiwa kuja kwa maombi. Jioni inatokea ratiba, unaitwa unaenda sehemu fulani. Kitendo cha kuacha maombi na kwenda kwenye ile ratiba nyingine ni sawasawa na kugeuza uso wako ukamwacha Bwana. Hasira ya Bwana inanyanyuka, kwa sababu asili yake ni Mungu mwenye wivu. Mungu anataka tumwabudu yeye peke yake. Chochote utakachokipa thamani kuliko Mungu ni kinyago. Ndivyo Biblia inavyosema. Haleluya. Haleluya. Sasa usiabudu sanamu wala chochote cha kuchongwa na ukisoma hapo kwenye Kumbukumbu la Torati, sanamu ni nini? Sanamu ni nini? Chochote utakachokipenda kuliko Mungu ni sanamu. Ndio maana yake. Chochote utakachokipa value kuliko Mungu au utakachokipa thamani kuliko Mungu ni sanamu, ni chukizo mbele za Bwana. Kama kazi yako ikiharibu ushirika wako na Mungu, hiyo kazi ni sanamu mbele za Bwana. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Yaani umepewa kazi, ratiba yako na Mungu inavurugika, huendi tena kanisani eti kisa umepewa kazi. Hiyo kazi ni chukizo na ni sanamu mbele za Bwana. Kwa sababu inatakiwa ujue kabisa ninapopewa hii kazi, Jumapili ni siku ya Bwana. Haleluya. Sijui muda fulani, saa fulani ni muda wa maombi wangu binafsi. Muda fulani na muda fulani ni siku nafunga na muomba Mungu anisaidie. Yaani ni ratiba yako iko pale ya wewe na ushirika wako na Mungu. Siku chochote kitakachotokea kuharibu ile ratiba yako na Mungu ni sanamu, ni chukizo, ni kinyago mbele za Bwana. Halo? Haleluya. Kuna wengi ambao wanatoaga udhuru Jumapili. Siwezi leo kuja, nina hiki na hiki na hiki na hiki. Ni chukizo mbele za Bwana. Haleluya. Huwezi ukatoa udhuru kwa mtu. Yaani hiyo ni chukizo mbele za Bwana. Na nataka leo ulielewe, kwa sababu Mungu anatafuta atakao muabudu katika roho na kweli. Je, mahali hapa tunamwabudu Mungu katika roho na kweli? Je, wewe kwa sababu hapa tuwezi tukasema kanisa hili linamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kanisa haliwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Watu wa kanisa hilo ndio wanatakiwa muabudu Mungu katika roho na kweli. Tukikosa watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, kanisa haliwezi likawa linamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa sababu kanisa ni wale watu wale ambao wanaushirika na Mungu, wale watu wanaompenda Mungu, wale watu wanaotembea kwenye kusudi la Mungu. Je, unatembea kwenye kusudi la Mungu? Unajua Mungu ni kanuni, anatembea kwenye kanuni zake. Haleluya. Anatembea kwenye nini? Kwenye kanuni. Unajua kuna watu wanapitia magumu fulani kwa sababu wako nje ya kanuni ya Mungu. Nje ya kanuni. Anakuja kanisani ndiyo, lakini uwepo wa kanisani wewe kuja imaanishi kwamba uko katika kanuni ya Mungu. Kama unampenda jirani, kama unamchukia jirani yako, uko nje ya kanuni ya Mungu, hata kama unakuja kanisani. Haleluya. Kama unaweza ukamsema jirani yako vibaya akaumia, kama unaweza ukaenda siku, tayari uko nje ya kanuni ya Mungu. Ukitaka kuwa katika mpango wa Mungu, angalia neno linasema nini. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, lakini mpende na jirani yako kama unavyojipenda wewe. Haleluya. Haleluya. Sasa unabaki unaimba haleluya, lakini jirani yako unamchukia. Haleluya. Jirani yako unafanya nini? Kwani ni kesi ngapi nazipokea? Ni kesi ngapi nazipokea? Mtu fulani amenisema vibaya sana, kwa kweli sitaweza kumsamehe. Amenisema. Sasa we ni Mkristo. Nini maana ya Ukristo? Mkristo anatakiwa asamehe kabla hajaombwa hata msamaha. Ndio maana ya nini? Ya Ukristo. Ukitaka kupokea uponyaji, samehe.
Ukitaka kupokea mafanikio uwe mtu wa kusamehe. Kuna watu wamewekeza vitu ndani hawawezi wakasamehe, vimekaa ndani. Yaani hawezi akasamehe, anasema ni mimi yule, ole wake tuonane. Yaani tukionana hivi mimi na yeye. Sasa tayari wewe sio Mkristo, huwezi ukajiita Mkristo kwa sababu uko nje ya kanuni za Kikristo. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwenye, usiabudu kitu kingine chochote ila yeye. Mpe muda wako Mungu, tafuta muda wako na Mungu. Haleluya. Tafuta muda wako na nani? Yaani hakikisha ratiba yako iwe inampa Mungu utukufu. Usikurupuke tu asubuhi ukaanza na ratiba zako. Amka, omba, mshukuru Bwana. Mchana ukipata muda omba, mshukuru Mungu. Jioni pata muda, omba, mshukuru Mungu. Tafuta ratiba yako na Mungu ikae sawa, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu. Ukitoa muda wako kwa vitu vingine, usipompa yeye muda ni chukizo. Sasa na neno. Usiombe usiku tu. Wengi unaulizaga, wewe unaomba? Naomba. Umeomba lini? Usiku unapolala. Ukiuliza sababu za kuomba usiku, anaogopa kukabwa. Sio kwamba anampenda Mungu. Anajua hapa nisipoomba leo nakabwa leo. Ngoja nisikabwe baba. Sasa na maombi yenyewe yamejaa woga woga, hofu hofu. Akiamka asubuhi anasema Mungu asante nimeamka. Yaani ile sio kwamba nampenda, naogopa tu kuna vitu fulani vinatokea usiku. Sasa huko sio kumpenda Mungu. Mwenye masikio na asikie. Roho wa Bwana anaongea na kanisa. Yule atakayetegesha masikio, Yohana amepata ufunuo. Akasema mwenye masikio na asikie. Kama usipompenda Mungu kwa matendo, imani, Biblia inasema imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Mpende Bwana Mungu wako kwa matendo. Kwa matendo. Nyinyi mnaweza mkawa mnanielewa hapa. Wengi ni watu wazima, mnanielewa? Wa mama mnanielewa vizuri? Mnanisikiliza wadada? Anakuja mtu, sawa? Anakuja mtu anataka kukuchumbia. Mmoja yeye akija kukuchumbia anapiga tu maneno. Unajua mimi hii nakupenda sana. Wewe nikikuona naona kama ua. Nikiswi nini maneno mengi. Nakupenda tu yani hii dakika nakupenda, kwenye message nakupenda, dakika nakupenda. Mwingine akija anakuja na zawadi, nakupenda sana bwana. Nakupenda sana, shika na hii. Zawadi gani ya kike inaeleweka? Shika na hizi heleni. Akitoka tu anakuja mwingine, bwana nakupenda kweli nakupenda, afu anaondoka zake. Anakuja mwingine anasema nakupenda sana, leo nimekuletea na chips hizi ule. Hapo hivi utamkubalia yupi? Achana njanja za Uswahilini, yani ile ukiuhalisia. Utamkubalia yupi? Kwa sababu yule yani ana matendo, ameambatanisha nini? Matendo. Na wewe na Mungu naye anataka hivyo hivyo, mpende kwa matendo. Yani uonyeshe unampenda. Yani usiongee tu, mpende tuone unampenda. Tukuone kwenye ibada. Yani hayo ndio matendo ya kumwabudu Mungu ambaye ameambatana na penzi la Mungu. Tukuone kwenye ibada, tukuone jirani yako unampenda, akipata shida msaidie. Yani huo ndio upendo na hiyo ndio matendo yaambatanayo na upendo. Tuone ni kwa namna gani unahusika pia na maisha ya watu wengine. Huo ndio tutakuona, hiyo ndio imani iliyoambatana na nini? Na matendo. Lakini wewe kama ni mbinafsi, hauhusiki na maisha ya watu wengine. Unasikia mtu ana shida hapa na haupo tayari kusaidia. Wewe hauwezi ukasema ni Mkristo, imani yako haipo kwenye matendo. Kuna mtu tunaenda pamoja? Kwa sababu watu wengi makanisani wanaongea sana lakini vitendo hamna. Unasema nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu, lakini matendo yaliyoambatana na hilo hayapo. Imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa, ndivyo Biblia inavyosema. Kama unampenda Mungu onyesha matendo. Akasema okay, wewe una imani, wewe una matendo. Imani pasipo matendo imefanya nini?
Imekufa. Onyesha matendo tuone kama kweli unampenda Mungu. Kama kweli unasema unampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako na nguvu zako zote, tuone kama unampenda Mungu. Tuone. Haleluya. Hiyo kuna kijana mmoja amekuja hapa jana. Tulikuwa tunahangaika mtu wa kupiga nini ile nini? Skimu hapa. Kwa hiyo sasa tutafanyaje hapa? Tunahitaji kupiga skimu. Kijana mmoja akajitokeza, tunani mgeni, hana tamu, hana wiki. Akajitokeza, akasema baba, mimi nitapiga skimu. Mimi na ujuzi wa kupiga skimming. Nitakuja nipige mimi, nitakuja nipige ili hizo gharama zote tuziondoe. Nitakuja kufanya, nitakuja kupiga. Haleluya. Na jana amekuja amepiga, ni kijana hapa, Mungu akubariki sana jana. Nyosha mkono hapo ingia leo. Tunafundisha na matendo, haleluya. Maana yamkini kuna mwingine anajua kuskimu lakini amejikausha tu, nitaskimu kanisani. Ya nini? Huko sio kumpenda Mungu. Haleluya. Mpende Mungu unapoihudumia nyumba yake, unampenda Mungu kwa matendo. Haleluya. Unampenda Mungu kwa nini? Kwa matendo. Unajua tutaomba hapa baadaye. Tutaombea. Unajua kuna watu wana vifungo kwa ajili ya kutokumpenda Mungu. Ana vifungo vimemkamata kwa sababu hampendi Mungu. Lakini ni maombi yangu siku ya leo kupitia somo hili watu waanze kumpenda Mungu kwa namna mpya. Kwa hali mpya. Uanze kumpenda Mungu kwa hali mpya, kwa sababu leo ningeweza kuja kukuhubiria kwa habari ya kukutia moyo. Mahubiri ambayo huwa yanaleta afya sana kwa anayesikiliza. Lakini je, huyu mtu anampenda Mungu? Huyu mtu anajitoa kidhabihu kwa ajili ya Bwana? Anapenda majirani zake, ndugu zake? Jirani yako mpende kama nani? Upo tayari kumpenda jirani yako? Upo tayari? Upo tayari? Hebu tuanze zoezi la sisi humu ndani. Ukiwa na shida yako, hebu muone jirani yako, muone atakusaidiaje. Haleluya. Sasa nao sio wa kulialia sana. Shida ile inayosaidikika ambayo kweli ni shida. Haleluya. Usije kaanza kushinda huko asubuhi, chai mchana, msosi jioni, alafu unasema kwa heri naenda kulala. Pastor alisema tu tunapendana kwa staili sio hiyo. Haleluya, sio? Yaani natakiwa unampenda jirani yako unaposikia na shida, mnasimama kwa pamoja katika ile shida. Haleluya. Tukiona jambo fulani limempata mwenzetu hapa, tuone watu zaidi ya 15 ndani ya dakika 5 wameshapatikana eneo la tukio. Huko ndiko kumpenda jirani yako. Wewe una hereni 5, mwenzio ametoboa tu masikio amepachika vijiti. Mpe moja basi achomoe vijiti apachike nini? Huo ndio kumpenda jirani yako. Haleluya wapendwa. Wewe una viatu 7 vimekaa pale. Mwenzio kimepinda kisogo afu mbele kimenyanyuka hivi. Kama kitabu kimoja tulisoma, Kibanga mpiga mkoloni. Alikuwa na kiatu kimeisha afu juu kimenyanyuka. Unaona mwenzio yupo kanisani kiatu kama Kabanga mpiga mkoloni, na wewe una 7. Toa kimoja, mbariki mwenzio, ndio upendo. Haleluya. Haleluya. Huko ndiko kuonyesha upendo kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Maana Mungu anaangalia upendo wake kwa watu. Haleluya. Upendo wake kwa nani? Kwa watu. Upo tayari? Upo tayari? Kuna watu wa binafsi sana, ninaomba ili somo liwe lao. Haleluya. Yaani yeye bora vitu vioze kuliko kumpa mwenzie. Yaani bora akatupe kuliko kumpa mwenzie. Ah, viache vioze. Viache. Kiatu kiko hapo akijakivaliwa mwaka, we kiache tu, ipo siku nitakivaaga. Roho za kimaskini hizi ambazo hutachomoka hapo mpaka uamue kuishi maisha ya Yesu. Toa kwa uhai wake kwa ajili ya mwingine.
Yesu akajitoa, akaacha enzi na mamlaka, akashuka duniani kwa ajili ya kutukomboa mimi na wewe. Ameacha heshima yote ya kiti cha enzi, amekuja duniani, ametoa uhai wake. Sasa wewe usiutoe uhai. Tunahitaji tu kile kiatu ambacho unavyo sita, mpe mwenzio kimoja. Hatujauliza uhai, tunajua huko uwezi, lakini basi kiatu kimoja mpe mwenzio. Una mashati 5, 10, chukua moja mpe mwenzio. Ndio upendo. Kwa sababu nikizungumzia kumpenda Mungu na kwamba ni Mungu mwenye wivu, Mungu anatamani sana sisi wenyewe tu upendo. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kuna mtu anaelewa? Mkimwona mtu yuko hoi hapa, unamwangalia, unamwangalia, unaona huu kuna kitu naweza tukagawana na yeye akawa vizuri. Usijisikie tu furaha wewe kuja umependeza, mwenzio hajapendeza. Msaidie kimya kimya. Msaidie kimya kimya. Hakikisha na mwenzio anafanya nini? Ndio upendo. Yaani huwezi kuhubiri ishi ya upendo kama hujaishi. Haleluya. Na kuishi upendo ndio huko nakosema. Wewe tunawaona hapa kuna wengine, kuna mtu mwingine anakuja hapa, kwa mfano wiki gani amekuja hapa mtu amevaa ndala imetoboka. Ndala ya shilingi 1000 imefanya nini? Imetoboka, sio alipotelea wapi yule. Nilimwangalia nitaka japo hata kama nisingemnunulia kiatu basi nimpe ndala mpya. Huo ndio upendo. Unapoongelea upendo kwa Bwana, upendo ni kumpenda jirani yako. Na ukimpa usionyeshe kwamba umempa hiyo nguo. Sababu mwingine anaweza akaja akasema, hey, ilikutosha mbele za watu. Mimi nilikuwa navalia mkanda, mbona wewe hujavaa mkanda? Yaani mpaka watu wajue kwamba hii suruali ilitoka kwake. Huo sio upendo, umefuta. Umefanya nini? Kuna watu wana mbwembwe wewe. Hey, akikupa utanyoka. Hii kiwi inayopigia hichi kiatu sio nzuri sana. Mimi nilikuwa napigia kiwi fulani, nitakuletea, ilibaki kabla sijakupa hichi kiatu, ilibakia. Na anakukuta huko na watu mpaka unasema Mungu wangu. Kashasema. Alafu anakuacha ukienda tena kwa watu wengine ambao sio wale, anakuja tena. Mbona kamba kama umegi, ni zenyewe sawa. Nilikupa hivyo hivyo, haya. Yaani mradi tu watu wajue haikilitoka kwake. Sasa kama ni wa namna hiyo usitoe, bora baki nacho kikufie huko. Kwa sababu upendo ni kumuhifadhi na kumsitiri mwenzio, kama vile Bwana anavyotusitiri mengi. Kama Bwana angesimama, ni nani angesimama? Kama Bwana angehesabu kila kitu mahali hapa, ni nani angesimama? Kama Bwana angetuhesabilia, ni nani kati yetu hapa angesimama? Mbona Bwana ametusitiri, waje sisi tusiwasitiri tunao hapa? Msitiri basi mwenzio. Sio mzao kuja kuomba chumvi na ule, yaani yule anaomba hadi chumvi jana tu kaja. Hiyo sio roho ya Mungu. Sio roho ya Mungu.